Biblia inasema Mungu alipomjaribu Ibrahimu amtoe mzaliwa wake wa kwanza Isaka, Ibrahimu hakusita. Alfajiri ilipofika akampeleka kwenye madhabahu. Palikuwa parefu zaidi, Biblia inaeleza. Alipofika akawa tayari kumtoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana akasema, sasa nimejua, usifanye chochote. Sasa nimejua ya kwamba unamcha Bwana, ya kwamba unamcha Bwana, kwa sababu hukunizuilia mwana wako, mwana wako wa pekee. Sasa nisikilize, kama kukubariki, hiki ni kiapo, hiki ni kiapo, sio patano la kawaida, hili ni patano la Mungu. Ulishawahi kumwona Mungu anaapa kwa ajili ya maisha yako? Ulishawahi kumwona Mungu anaapa kwa ajili ya vizazi vyako? Ulishawahi kumwona Mungu anaapa kwa ajili ya uchumi wako? Ogopa mtu ambaye Mungu ameisha apa kwa ajili ya vizazi vyake. Utapigana na huyo mtu, hutaweza hata siku moja. Utajaribu kung'oa kizazi chake, hutaweza hata siku moja. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu kuna kiapo na kuna agano mle ndani. Ni nini kilichofanya kuna baraka zikamiminika? Kwa sababu unamcha Bwana. Sasa nimejua ya kuwa unamcha Bwana. Kama kukubariki nitakubariki, na uzao wako watamiliki malango ya adui. Tena nitakuzidisha kupitia uzao wako, mataifa yote yote watajibariki. Biblia haisemi kupitia wewe, inasema kupitia uzao wako mataifa yote yatajibariki. Maana yake nini? Uchaji wa Ibrahimu unatengeneza baraka kwa watoto, na kutokana na baraka za watoto ulimwengu mzima unajibariki kutoka kwa watoto. Gharama ya baraka kwa watoto iliingiwa na Ibrahimu. Uchaji wa Ibrahimu ulitengeneza future ya watoto. Hawatuelewi watu hapa. Tunaomba juu ya watoto siku 40, wanafikiri tunapoteza muda. Gharama tunazofanya, tunaacha kila kitu, tunakuja jioni hapa, watoto wetu hawatakuwa mikia.